Wanakaya kutoka kaya 750 za kijiji cha Mambengwa wilayani Kilosa wananyemelewa na janga la njaa kutokana na ukame uliosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Wakazi wa kijiji hicho Twalibu Ngojani, Ally Yusufu na Seif Makubi wamezungumzia hali hiyo katika ziara ya mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi.
Hapa kwa kweli sisi tuna matatizo. Matatizo hasa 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 yaliyotukumba mwaka huu. Tumejitahidi sana kulima, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyetufanya tuwe na hali hii. Tumepanda mahindi tarehe 23, 24, 25 ya mwezi wa 12, tukitegemea kwamba mwezi huu basi kwetu hapa kuna neema. Bahati mbaya sio makusudi yetu sisi, bali ni Mwenyezi Mungu. Mpaka kufikia hii leo hii mvua hakuna, mahindi yote yamekauka. Maisha yetu tunategemea kilimo, hatuna jambo lingine lolote ambalo sisi kama sisi tunategemea hapa kijijini kwetu. Tunakuomba mama yetu utusaidie sisi, utuletee chakula hapa kwenye kata yetu hii na vitongoji vyetu hivi, angalau tuuzie kwa bei nafuu, ili tuepukane na janga hili la njaa, huku tukiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee neema ya mvua.
Mwaka huu tunauonea hata sisi wenzie wote wazee wazima tunaonea mashaka, kwa kuwa kipigo kilichotupiga huku sio kidogo, ni kipigo kikubwa sana. Lakini sasa tunaomba kwa mama mzee, mamangu Mama Samia, tunakuomba, hali tuliyokuwa nayo hii ni sio hali nzuri, hali mbaya sana. Tunakuomba, hii kipande chetu kilikuwa kizuri sana hichi kwa chakula, lakini mwaka huu hakuna kitu.
Shida tuliyokuwa nayo kama hivi ukame ulivyotuingilia. Ukame huu unasababishwa na vitu vingi kidogo, lakini kimojawapo kata yetu ya Msowero ukame umetuingilia kama hivi unavyoona hivi. Hili ni bonde, lakini linajaliwa sana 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 na wafugaji. Ng'ombe wanaharibu sana ardhi, na tuna sehemu ambazo zimetuzunguka hapa zina wao wafugaji. Ni muongezeko wa mifugo nao pia umetuongezea ukame. Leo imetuletea shida ya njaa, mahindi yanakauka kwa ajili ya ukame.
Akizungumzia tishio hilo, Profesa Kabudi amewaonya wananchi kutochezea mazingira.
Rutuba hii imekuja kwa sababu mazingira yalitunzwa, kwa sababu ile milima ilitunzwa ikabaki na misitu, kwa miti ilikuwepo na miti ikavuta mvua. Huku kuna mbung'o, huku kuna mbung'o, kuna mbung'o anayeuma ng'ombe akaugua akafa. Sasa kwa nini unaendelea kufyeka mti? Na mnanielewa? Tukiendelea kukata miti na kuharibu mazingira, ile hali iliyotufanya tuondoke kule na hapa itakuja, na sasa tutaelekea baharini, maana kote kumekwisha. Manake nini sasa? Tutunze mazingira haya. Fanya makosa makubwa sana kudhani sisi ndio wa mwisho kuishi, tukifa hakuna wengine. Dhambi hiyo ni mbaya, kwamba pamoja na zile dhambi 10, dhambi nyingine ni kuchezea mazingira, kwa sababu adhabu yake ni hapa hapa, haisubiri siku ya kiyama. Tutunze nini? Tutunze nini? Tusichezee nini? Sawa ndugu zangu.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.